Yes, hujambo na karibu katika darasa la saikolojia. Mimi ni Onesmo Maganga. Leo ningependa kueleza baadhi ya maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa kwamba kwa nini watu wanakunywa pombe sana. Unakuta mtu anakunywa pombe kupitiliza au ananyonya vidole, labda ni mtu mzima anapenda kunyonya vidole, anaweka vidole mdomoni, au anapenda oral sex, kufanya mapenzi kwa njia ya kutumia mdomo, au ni mtu anayetukana sana matusi, au mtu anayeongea kupitiliza, au mtu anayevuta sigara sana, kupitiliza. Sasa sababu ambazo nitazielezea mimi ni za kisaikolojia, na pengine kuna sababu nyingine, ila mimi nitaelezea kisaikolojia. Sigmund Freud, mwanasaikolojia, katika theory yake katika stage za ukuaji, hatua za ukuaji, stage ya kwanza ya oral stage, atuambia ni stage ambayo kila kitu mtoto hupenda kuweka mdomoni, anapendelea kuweka mdomoni, akiona chakula, akiona kitu sio chakula, chochote tu kile, kuanzia pale anapozaliwa mpaka anapotimiza miaka 2 anakuwa kwenye stage hiyo. Sasa katika kile kipindi mdomoni hapa ndo inakuwa center of pressure, sehemu inayompa raha sana, inayompa furaha, ndo maana kila kitu anataka aweke mdomoni. Kwa hiyo wakati ule sasa mama atakiwa kumnyonyesha mtoto kwa miaka 2 kamili. Sasa ikitokea amepitiliza, amemnyonyesha kwa muda mrefu sana au amemnyonyesha kwa muda mfupi sana, madhara haya mnakuja kuyaona baadaye ukubwani. Huyu mtu anakuwa sasa yuko fixated kwamba hajatoka kwenye ile stage bado. Unakuta ni mtu mzima, ni mtu mkubwa pengine kama mimi, lakini bado ananyonya vidole, anaweka vidole mdomoni. Bado ni mtu anaweza akawa anatukana matusi mengi sana, au anaongea sana kupita kiasi, au ni mlevi kupitiliza, au ni mtu anavuta sigara sana, anapenda vitu kuweka mdomoni, au ni mtu ambaye anapenda oral sex sana na anakuwa satisfied kwa hiyo oral sex kuliko kitu kingine. Kwa hiyo kulingana na nadharia ya mwanasaikolojia Sigmund Freud, haya ambayo tunaona ukubwani kwamba mtu anakuwa hivyo ni kwa sababu ya kile kipindi ile oral stage ni kwamba hakuikamilisha vizuri jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo tunawashauri hata wamama basi muweze kuwanyonyesha watoto wenu kwa muda sahihi. Kama ni miaka 2 basi ishie hapo hapo miaka 2, isipitilize wala isipungue. Asanteni sana.